Ndugu zangu, marafiki zangu, kwanza niwakaribishe katika ofisi yetu mpya ya Kamati ya Amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, makao makuu ambayo ni hapa Dar es Salaam, na hii ni ofisi ya muda ambayo tunayo sasa. Nawakaribisheni sana. Waheshimiwa waandishi wa habari, lengo na madhumuni hasa kuwaita leo, tuna mambo kadhaa ya kuzungumza kama viongozi wa dini. Kamati za Amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ni vyombo ambavyo vinajumuisha viongozi wa dini mbalimbali, lakini ile Jumuiya ya Maridhiano pamoja pia na viongozi wa mila. Tunao viongozi wa mila ambao wanawakilisha makabila na mila mbalimbali katika jumuiya yetu. Sasa tuna jambo kubwa tarehe 3 mwezi wa 3. Kuna jambo linaitwa Maridhiano Day. Maridhiano Day ni siku ambayo taasisi yetu au jumuiya yetu ya maridhiano ilisajiliwa tarehe 3 mwezi wa 3. Kwa hiyo kile inapofika tarehe 3 mwezi wa 3 huwa tunaadhimisha kitu kinachoitwa Maridhiano Day. Mwaka jana tuliadhimisha pale mkoani Dodoma, na mwaka huu pia kwa maombi ya mkuu wa mkoa yameombwa pia yafanyike pale tena Dodoma. Tumemuomba na tumemwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi. Pamoja na kuadhimisha siku ya Maridhiano Day, ndani yake tutazungumzia ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kama tunavyojua sasa, jambo la ukatili dhidi ya wanawake na watoto limekuwa ni changamoto kubwa kwa nchi yetu. Ni jambo ambalo linamuumiza sana Mheshimiwa Rais, linaiumiza serikali, lakini pia linaumiza jamii kwa ujumla. Sasa jambo hili la ukatili dhidi ya wanawake na watoto ni jambo ambalo halikubaliki, ni lazima tulipige vita kwa pamoja. Lakini pia sambamba na kutokomeza mauaji. Mauaji yamekuwa ni mengi. Kila kukicha tunaona watu nyoyo zao zinaendelea kubadilika, watu wanakuwa na roho za kinyama, wanapoteza utu. Viongozi watalizungumzia jambo hili kwa pamoja, tunafanyaje? Lakini pia Kamati za Amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tunapinga kabisa matendo ya ushoga. Matendo ya ushoga na hizi juhudi ambazo zinazofanywa sasa ni lazima tuzikatae, au ndoa za jinsia moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, alimuumba na Hawa ambaye ni mkewe. Alikuwa ni mwanamke. Hakumuumbia mwanamume mwenzake, alimuumbia mwanamke. Kwa hiyo mwanamke mwenzake ni mwanamume, mwanamume ni mwenzake ni mwanamke. Kwa hiyo matendo haya ya kudhalilisha utu wa binadamu ni matendo ambayo hayakubaliki na ni lazima tuyapinge kwa pamoja. Kwa hiyo tunapinga kabisa ushoga na tunalaani jambo hili na juhudi zote ambazo zinazofanywa dhidi ya kuharibu jamii yetu. Na hapa tunaipongeza sana Wizara ya Elimu kwa kutuondolea vile vitabu ambavyo vilikuwa vinaleta madhara makubwa kwa watoto wetu, kufundishwa aina za ubaradhuli, aina za matendo ambayo yasiyompendeza Mungu. Hatutaki Sodoma na Gomora katika nchi yetu, hatutaki maangamizi katika nchi yetu. Mambo haya ni lazima tuyapinge kabisa. Kwa hiyo sisi kama Kamati za Amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tunayapinga hayo kwa nguvu zote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Taban, kwa kweli ukijaribu kuangalia msingi ambao ndio zimejengewa dini zote, imejengewa dini ya Uislamu, imejengewa dini ya Kikristo na madhehebu zake zote na dini zote kwa ujumla, ukiziangalia kwa makini, misingi ya dini ni kwenye kuzungumzia maadili. Sisi ndani ya Quran tunasoma kwamba katika aya za mwanzo alizoshushiwa Mtume Muhammad ni aya wa innaka la'ala khuluqin adhim, uwewe huko katika tabia njema, katika maadili mema. Kwa hiyo niseme kwamba asli ya kazi ya viongozi wa dini ni kuwalea watu kwenye maadili mema, ni kuwalea watu kwenye tabia njema, ni kuwalea watu kwenye kuwaepusha yale yote ambayo ni chanzo na sababu ya kuvuruga aina zote za maumbile ya mwanadamu, ya kuvuruga aina zote za uwepo wa mwanadamu katika ardhi, aina zote za mambo ambayo ni tofauti na ule utu wa mwanadamu. Kwa hivyo niseme kazi wanayoifanya viongozi wa dini ni kazi ya kupambana na maadili machafu, Kupambana na tabia mbaya na tabia mbovu. Nadhania hii ndiyo kazi yao halisi. Na mimi naamini kwamba hata pamoja na hii hali ilivyokuwa inatisha hivi sasa na inaelekea kutisha kila siku, lakini naamini viongozi wa dini kuna kazi kubwa wanayoifanya, iwe ni siku za Ijumaa, ya kuwaelekeza watu ukatili ambao kwa kweli hauwezi kusemeka.